Tazama An-Nisaa TV.
Tumwangalie Maryam. Maryam huyu ni mamake Nabiullahi Isa. Maryam alibakhtika mpaka Qurani ikashuka sura yake, sura inaitwa Suratu Maryam. Maryam alibakhtika akaitwa wa ummuhu Siddiqa, akaitwa Siddiqa, maana Siddiqa maana ni mkweli sana. Maryam alizaliwa na mwanamke mtukufu ambaye akiitwa Hanna. Hanna ndio alomzaa. Mamake aitwa Hanna na babake aitwa Imran. Maryam alipata bakhti mpaka wakawa malaika wanazungumza na yeye. Wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryam qunuti li rabbik wasjudi warkai marakin. E Maryam, Mwenyezi Mungu amekusafisha, Mwenyezi Mungu amekuchagua, tena akakutwahirisha, huna shirki, huna uchafu wote. Wastafaki ala nisa'il alamin, tena amekusafisha, amekuchagua katika wanawake wote wa ulimwenguni. Maana ndio mwanamke bora sana Maryam, kushinda wanawake wote, kushinda wanawake wote. Maryam, mtu malaika wazungumze na yeye ni daraja kubwa. Tena malaika wamsifu, malaika wamsisitize, malaika wampe cheo. Mpaka naye Mwenyezi Mungu katika kuminua daraja naye akampa mtoto, akampa Nabiullah Isa ambaye yeye ni mtoto asokuwa na baba lakini ana mama. Tena kama Mwenyezi Mungu kila akimtaja Isa hamtaji Isa ila taja Ibn Maryam, Isa Ibn Maryam, Isa Ibn Maryam. Na maana Maryam kama tueleza ni al-khadima al-abida, maana ni mtu ni mtumishi, ni mtu mwenye kuabudu. Ni mamake alimwekea nadhiri, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, atatumikia Baitul Maqdis, na akaitumikia na akapata mimba bila ya mume. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. Huyo ndo Maryam, amejifadhi uchi wake, amehifadhi nafsi yake, amehifadhi tupa yake. Fanafakhna fi min ruhina, akaja Sayyidina Jibril akamvuzia, akapata mtoto, akasema akamsadikisha vilma vya Mola wake na vitabu wake, na akawa wakanat min alqanitin, hakuwa kanat min alqanitin, yani ile ukoo wao ulikuwa ni ukoo wa ibada, ni ukoo wa dini. Tosheka Maryam, hakuna mwanamke yote alotajwa katika Qur'ani jina lake isipokuwa ni Maryam tu. Hakuna katika Qur'ani, hakuna jina la Khadija wala Zainab wala Fatima. Hii ni darasa fupi ya Maryam, na alikuwa kiswali mpaka nyayo zake zikifura, yani akiinuka sana kuswali kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Je, wanawake wetu wainuke waswali? Je, nyayo zao za fura?
Unatazama An-Nisaa TV.